Kawaida.
Dakika 90 zinatamatika, mnaondoka na alama zote tatu muhimu.
Tulitarajia hilo.
Ndio.
Na kauli mbiu yetu tunawaambia, yani na milioni 50 ameshazikosa Tabora, wazitoe tena pale milioni 50 Tabora, zipeleke tena Fountain Gate huko wapi Arusha sijui. Kwenye uwanja wao kule. Tumeshamaliza, yani si ilikuwa ni kwenda Tabora kwenda kuchukua asali tu, sio kwamba kucheza mpira. Tumelamba asali, tumechukua na mizinga yote kabisa. Kwa hiyo mambo ya kusema sasa hapa kutakuwa kuna nyuki Tabora pale, tayari tumeshamaliza biashara ya asali. Wakitaka biashara ya asali waje Msimbazi, kuna madumu kibao ya asali pale. Waje Msimbazi watauziwa tu pale. Sisi tumeenda kuwalipizia kisasi ndugu zetu hawa wadogo zetu wamepigwa pigwa sana, watu wamevimba vimba uso pale. Kuna Azam kapigwa pale, hawa Yanga wamepigwa nyumbani kwao mpaka akakimbia ule uwanja wa nani wa Chamazi ule maeneo. Sasa sisi tulitumwa kazi kwenda kuwasaidia tu. Tumewaonyesha pale kama Tabora ni timu aina gani pale. Umeona toka kipindi cha kwanza ball position 71 kwa 29. Kwa hiyo yote kwa yote inaonekana kama bado Fadlu Davids anawadhihirisha watu kama yeye ni kocha bora katika East Africa hii hapa. Na niliwaambia watu kama kocha bora, kocha Fadlu Davids katika kifua chake amejaa falsafa za makocha wanne bora duniani. Kwa hiyo hizi adhabu zote watu watazipata zote hizi hapa yani kupitia kwa makocha hao wanne.
Ndio. Zilikuwa ni dakika 90 za namna gani haswa katika pitch?
Sisi tulijua kama wale Tabora kwa sababu wameahidiwa hela watakuja kwa kupaniki, watakuja kwa refari kila time kwa refari. Fadlu Davids alituliza timu kwamba Tabora atakuja, watakuwa nakuja sana, umeelewa? Kwa hiyo sisi tutakapokuwa tuna clear chance ya aina yote hata tu score goli. Na ndio maana tumewafungua mapema dakika za mwanzoni pale tumepata goli mbili pale ili kuwafungua kuwatamanisha waje tena. Wakaja dakika fulani walikuja sana. Baadaye kipindi cha pili walikuja pale walipopiga goli la tatu wakajua kama sasa wanacheza na klabu ya Simba. Simba ndio kawaida yao. Kwa timu aina yote inaidiwa hela wajue kwamba watakutana na kipigo tu. Kwa sasa safari tumedhamiria huu ubaya ubwela mpaka ligi inakwisha.
Che Fondoh Malone anaendelea kufanya makosa.
Kwa leo siwezi kumzungumzia sana Fondoh Malone kwa sababu kwanza uwanja ulikuwa sio rafiki. Kwa sababu kuna mipira mingi zaidi alikuwa inakuja kidunda vile akimrudisha golikipa unakuwa mpira ambao uko juu pale, si umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa kidogo ilikuwa inasumbua sana nini? Ilikuwa inasumbua sana nani picha ya Tabora pale Ali Hassan Mwinyi pale. Lakini bado ni mchezaji mzuri na bado alitusikia sisi mashabiki wa klabu ya Simba. Tulimwambia klabu unachezea klabu kubwa hii hapa hii, haitakiwi ufanye makosa mfululizo. Kwa sababu unafanya makosa mfululizo, muangalie Enoch Inonga alikuwepo beki bora kabisa katika klabu ya Simba, lakini kupitia yale makosa yake pale washabiki tulimchoka, tukamwambia aondoke. Kwa hiyo Che Malone Fondoh aliomba msamaha pale, aliandika kwenye ukurasa wake pale, bwana anataka radhi mashabiki, na akatuonesha mechi na Constantino kama yeye ni beki wa namna gani. Na ndio maana Fadlu Davids anamwanzisha kwa sababu nini? Che Fondoh Malone anaingia sana yani kwenye matukio muhimu anakuwa tayari kashafika kwa nani, yani kwa haraka zaidi. Ndio kinachombeba Che Fondoh Malone.
Leonel Ateba naondoka na mabao matatu leo.
Ndio maana niliwaambia watu kwamba leo na Ateba tulivyokuwa tunamsajili kutoka klabu za Uarabuni watu waliandamana. Yaani mitaa ilitapakaa watu Ateba asiondoke pale. Watu walikuwa wanajua utala, sasa ndio wanamuona Leonard Ateba. Huyu Ateba, na ndio maana tunafika hatua tunamwombea uraia wa Tanzania kwa sababu tunajua kabisa kama atakapokuwa na kina Elia Mpanzu akiwa raia wa Tanzania, Leonard Ateba, Dibla Mavambo, Ogojefa au wote nao kutajia kina yani wachezaji wote wa klabu ya Simba ambao tumemwambia wachezaji 9. Timu ya taifa tunaenda kuqualify mashindano makubwa makubwa yale pale, umeelewa? Na ndio maana tunakazania kabisa bwana, serikali yetu itupe uraia kwa wachezaji hao hapa. Watatusaidia katika timu ya taifa.
Ndio.
Inaonekana kabisa leo na Ateba ni mchezaji ambaye wa kiwango. Hana papala. Ateba na ndio maana nakwambia Fadlu Davids ana mbinu nyingi zaidi ambazo kukuumiza wewe. Alishagundua kabisa hapa kuna kina nani, kuna mabeki wa nani, kuna mabeki hawa wanne wa Tabora United. Kwanza wana nguvu. Alafu wana uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Alafu kuna midfielder nani yule nani anaitwa nani Muganga yule. Yule Muganga yule yani kama Patrick Vieira Arsenal, umeelewa? Lazima nimpe yoke yake kwa sababu kwanza ana nguvu, anakaa na mipira. Kwa hiyo unapompelekea Ateba pale unamchanganya akili ya kutaka kushambulia. Kwa hiyo lazima ajue kwamba huku kwangu mimi kuna vuja, umeelewa? Kwa hiyo Ateba akikaa na watu wawili mpaka kwenye box. Kwa hiyo lazima ongezeke nani Muganga pale, na ndio maana tumewagawa pale nani wale nani. Wale tumetumia mbinu tu. Wamegawa wale yani hawa Tabora wamegawa. Wamebakiza nani mabeki wao katikati kule nyuma kule na kiungo wao Muganga kakaa kule. Kwa hiyo mashambulizi katikati pale yakaa hayapo. Na ndio maana tumewin katika mipira hiyo hapo.
Mnaelekea sasa Fountain Gate kutafuta alama nyingine tatu.
Na ndio maana tumewaambia Milioni 50 wanaoahidi watu hela wawaahidi tena nani Fountain Gate. Tunataka timu ziwaahidiwe hela ili tunapoingia pale, tunapofanya shughuli, hatutaki tuache lawama. Kama sasa hatujaacha lawama pale Tabora pale. Hatujaacha lawama pale. Kwa sababu nini? Wameahidiwa hela. Sisi tunataka timu zinazoahidiwa hela. Na vile vile hata jana nyinyi na beki Kisiki umeshinda kumpelekea Mike. Huyo Said Ramovic alikuwa anashangilia magoli ya Kagera wakati timu anayocheza nao ni kama timu kama kichochoroni tu. Hawana yani hawana hata nani msia shoot on target hata moja hawana wale. Wale Kagera wale. Hawana yani hata kusema kupeleka mpira kwenye yani kwenye lango la nani pale. Sasa unashangilia magoli ya namna hiyo. Kwa hiyo unapozungumzia kama ligi ya Tanzania ni dhaifu, inatakiwa sasa ajiojee pale kwa ile mechi ile pale. Anafaa kushangilia ile pale ile mechi. Na mimi ninavyojua huyo kocha Said Ramovic leo alikuwa anakaa anaangalia Simba na Tabora. Kakuta kama quality ya klabu ya Simba iko namna gani pale. Na ndio maana tunamuomba Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu najua anaisikia clip hii hapa. Tunamuomba mechi ya tarehe 8 ikiwezekana, kama Rwanda wameweza kuweka visi zi Rwanda Uingereza, sisi tunahitaji twende mbele zaidi, kwa sababu sisi ni taifa kubwa la Tanzania. Tunahitaji tuwachukue marefari kutoka Uingereza. Mechi ya
Katika dabi ya Kariakoo.
dabi ya Kariakoo, tuchukue marefari wa kiwango cha juu kutoka Uingereza. Kwa sababu nini maana yake? Kwanza tutaitangaza nchi na vile vile tutaipandisha hadhi ya nchi kuwa kama nani, sio nasema nani iko namba 4, basi tunaweza kashika mpaka namba 2 kwa sababu tunacheza marefari kutoka nje na dunia nzima wataje kuangalia kwa Mkapa pale, umeelewa? Na kama marefari atakuwa fair na uhakika Yanga, kwa hiyo si gusa achia baki nyumbani, wanaweza akaja kula goli hata 7 kama mimi nakwambia mimi. Kwa kikosi hichi hapa.
Mpaka hivi tofauti ya alama moja na mtani wako.
Yani sisi, yani nimekuambia Mesia, tunaanza kurudi kwenye nafasi yetu sisi hapa. Tulikuwa tumeachia achia tu pale kwa sababu watu wameshashiriki mara 30, yani wameshakuwa mabingwa mara 30. Wameshiriki kwenye mashindano ya kimataifa mara 4. Wameingia robo finali moja, wameingia finali shirikisho moja. Zingine zote wameondoka. Kwa hiyo sasa jiulize, mara 30 yote walikuwa wanaishia wapi? Ndio maana naambia kuna ujanja ujanja unatumika pale, umeelewa? Ukija kuangalia hata udhamini unakuwa mwingi zaidi wa timu pinzani. Tunaona jana Kagera kacheza hawajaahidiwa milioni 10 wala milioni 5 wala maji, hawajaahidiwa hata maji. Wameahidiwa maji jana. Lakini Tabora kaahidiwa hela. Huyu Kagera anakuja kucheza na Simba umesia ataahidiwa hela. Huyu unamuona huyu hapa. Kwa sababu timu zote 14 wanashindwa kumpiga huyu klabu ya Simba, kwa hiyo lazima washirikiane. Hata huyu anayesema kama katufunga Simba la 5, umeelewa? Na ndio maana tuliwatimua wachezaji wote. Chama yuko kwao kule. Watu walikuwa wanauza mechi wale. Kina Eno Kinonga tuliwapa pale nani Paranja ameondoka pale. Kina Kaonote yeye na goli anakosa pale. Tumeondoa wote. Sasa safari hii engineer hajui hata Kifaransa, hata ataongea na jana chale ya ua. Wamemtumia nani huyo Aziz Ki au rafiki wa jana chale ya ua, watu kasukia pale tukaambia bwana acha urafiki, piga mpira pale kazi pale. Kwa hiyo nacho yote kwa wote nachoahidi kwamba kama vipi hii klabu ya Simba kwanza tumetumwa kuleta kombe la shirikisho, hilo watu walijua hilo. Mama Samia Suluhu Hassan akatuambia sasa nataka vijana wangu kombe lije, na tunamhakikishia sisi hatuendi na mikufu Ikulu. Sisi tunabeba kombe tunalipeleka pale.
Shukrani sana mzee Mwaipaja.
Haya, karibu sana Wembley katika ukumbi wetu hapa. Tupo kama mnavyoona hapa, tuko na mashabiki wa Yanga ambao jana vile vile wamebebwa bebwa pale, lakini watu basi tunawaachia tu.